Unapoingia kwenye parokia, kwenye kanisa la Roma, pale nje unakuta pamejengwa, pamepambwa vizuri, alafu ndani yake kuna kasanamu ka Bikira Maria. Kale kasanamu kamejengwa kwa simenti, tena ni kazungu, kamejengwa kwa simenti, kameshika mikono, kameinamisha kakichwa. Alafu Waroma wa Katoliki wanapopita wanakaheshimu. Anapopita anakainamia au anapiga goti kukaheshimu kale kasanamu ka Bikira Maria. Wengine wanapiga magoti na kwenda kuomba, wanapeleka maombi kwenye kale kasanamu. Yaani mfuko wa simenti umejengwa ukatengenezwa kwa sura ya mtu. Waroma wanainama, wanapiga magoti na kukaomba. Ukiwauliza ile simenti wanaita Mama Bikira Maria. Mfuko wa simenti umetengenezwa kwenye sura ya binadamu, unasema huyu ni Mama Bikira Maria. Yaani siendi kwenye wapi wamesema umuombe Bikira Maria. Lakini sasa jamani, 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 dini ina brainwash, inaharibu ubongo. Dini ukifundishwa inakufanya mtu kuwa tahira, yaani unakuwa huna akili. Tumaini lako unalipeleka kwenye mfuko wa simenti, kisanamu kilichojengwa kwa simenti. Hata kama jamani, hata kama nitakuwa siamini uwepo wa Mungu, lakini tufanye uwepo wa Mungu upo, lakini kitu kilichojengwa kwa simenti, kwa simenti, yani kwa akili ya kawaida tu, kwa akili ya kawaida tu, kwa sababu mapadri wamekiweka pale, askofu wamekiweka pale, basi na wewe kwa ubongo wako unainama pale na kukiheshimu na kukiomba kikusaidie kwenye mambo yako. Jamani, dini hizi is a brainwash, ni uharibifu wa akili ya binadamu. Binadamu anakuwa mnyonge mbele ya mfuko wa simenti, anakuwa mnyonge mbele ya kitu kilichotengenezwa kwa simenti.